Mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, ni siku nyingine tumekutana na mshukuru Mungu ya kwamba anaendelea kutujalia, anaendelea kutubariki uzima wake. Niko na ndugu yangu hapa, atakwenda kujitambulisha majina yake matatu, lakini pia lengo na madhumuni ya kukutana mimi na wewe leo hii iko sababu imetukutanisha. Najua wapo wa Tanzania ambao mnaitazama video hii. Hebu twende tukamsikilize kwanza jamaa majina yake anaitwa nani, alafu tutarejea na yeye atakwenda akapate nafasi ya kusema ni nini ambacho leo hii ametuletea. Mambo vipi?
Hapo fresh kabisa.
Uko poa? Kwa nafasi ya kipekee kabisa, mtazamaji wa Kakwale TV angependa kujua majina yako matatu, unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Aha. Kwa majina mimi naitwa Baraka Edward Chifunda, ni mkazi wa Sumbawanga mjini na pia ni msanii wa nyimbo za asili, yani namaanisha ngoma za asili za Kifipa. Pia ni msanii ambaye ni mwigizaji wa filamu za Bongo Movie hapa hapa Sumbawanga. Cha kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipa afya njema na pia kuja kukutana na nyinyi Kakwale TV ili niweze kutoa ombi langu kwa Watanzania au pia kwa Wanarukwa kiujumla. Kiukweli sisi ni wasanii ambao tumefanikiwa kurekodi nyimbo za asili ambazo nyimbo hizo zimebeba maudhui ya mila na desturi za Kifipa kama wanavyofanya makabila mengine. Kwa hiyo nyimbo hizo tumezirekodi kama sikosei toka mwaka 2019. Hizo nyimbo tulirekodia kwenye studio moja ya bwana mmoja hivi wanamuita Otto. Kwa kweli hizo nyimbo tumerekodi, ilibidi tufanye nini? Tuzishuti kabisa, yani tutoe na video, tutoe pamoja na vitendo kwamba hata mtu akiangalia anasema kwa kumbe Wafipa wanacheza hivi, aidha wanapigaga ngoma, wanapiga kwa mtindo huu. Lakini mpaka sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa sana mpaka sasa hivi hizo nyimbo ninavyokuambia, huu ni mwaka wa 3 sasa unakwenda au wa 4, hatujafanikiwa kushuti nyimbo hizo. Na pointi yangu kubwa mimi nilikuwa naomba sana kwa Wanarukwa au kwa Watanzania na viongozi wote kiujumla ambao wanahusiana na mila na desturi, tulikuwa tunaomba mtupe sapoti ya kuweza kutusaidia ili tuweze kufanikisha swala hili, ili tuweze tukashuti hizi nyimbo na tukaleta ujumbe kwa Watanzania na Wanasumbawanga pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kama kuna viongozi ambao wanaweza kujitolea aidha kutudhamini, kwa sababu kama kujipiga piga tumejaribu kujitahidi tahidi, tuna kama kiasi cha shilingi 700,000 ambazo alijitolea bwana Otto mwenyewe ambaye alirekodi hizo nyimbo na akawa ametuambia kwamba tutafute kiasi kama cha hiyo milioni. Kwa hiyo tumejaribu kujichangisha changisha michango ya hapa na pale, naona kila tunapojaribu tumeshindwa kwa sisi kama sisi. Kwa hiyo tunawaomba sana sana Wanarukwa na Watanzania wote kiujumla tuweze kufanikisha ili zoezi letu. Jamani, mimi nimemaliza, ila naongea kutoka moyoni kwa uchungu. Kwa kweli asili yetu inapotea. Ndio, na hatutaki ipotee, ndio maana tumeamua kurekodi hizo nyimbo. Sasa tuonyeshe na video. Tunaomba mtusaidie sana.
Hawa ndio wale wanaocheza zile ngoma za asili. Ukiwa kama Mtanzania ni jukumu lako kusapoti ngoma hizi za asili. Na itwa Ima Sanga, nyuma ya kamera yuko Richard Mbalamwezi. Hii ni Kakwale TV. Asante na bye bye.